Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Viva Mdude, viva! Viva Katiba Warioba, viva! Viva Tume Huru ya Uchaguzi, viva! Viva Sugu, viva!
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mbeya imemwachia huru Mdude Nyagali maarufu kama Mdude Chadema baada ya Jamhuri kushindwa kuthibitisha madai yake kuhusu kusafirisha dawa za kulevya katika kesi ya jinai namba 36 2020. Zawadi Laizer, hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo, ametoa hukumu hiyo leo tarehe 28 Juni 2021 mkoani humo. Hakimu Laizer ameeleza kuwepo kwa mashaka kuwapo kwa uwezekano kuwa dawa za kulevya ziliwekwa na polisi nyumbani kwa Mdude ama wakati wa upekuzi au kabla ya upekuzi kufanyika. Katika maelezo yake, hakimu huyo ameelezea upekuzi nyumbani kwa Mdude ulikuwa batili kwa kuwa ulifanywa kinyume cha utaratibu na sheria. Akieleza hukumu hiyo, Hakimu Laizer amesema funguo za mshtakiwa huyo zilikuwa polisi na hazikuchukuliwa kwa namna sheria inavyoelekeza. Mdude amekaa rumande kwa siku 414 kwa mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu alipokamatwa Mei 2020 kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 23.4.
Viva Mdude, viva!
Mdude alikamatwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya tarehe 10 Mei 2020 baada ya kufanyiwa upekuzi katika hoteli moja jijini humo alikokuwa amepanga, ambapo alidaiwa kukutwa na dawa hizo.
Viva Katiba Warioba, viva!
Hukumu hiyo imetolewa leo baada ya kuahirishwa Jumatatu ya tarehe 14 Juni 2021 kwa kile kilichoelezwa na hakimu sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Nje ya viunga vya mahakama mara baada ya kuachiwa kwa Mdude, shangwe za wafuasi wa Chadema zilitawala wakati wakitoka mahakamani wakiwa na mtu wao Mdude ambaye waliombeba juu juu.
Viva Tume Huru ya Uchaguzi, viva! Viva Sugu, viva! Viva Mbowe, viva! Viva Lissu, viva! Asanteni sana. Kwanza niwaambie tu kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru. Amen. Mtaambiwa siku rasmi nitakayotema nyongo, nina kiu sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu. Nataka niwaambie kwamba Mungu wangu ana nguvu sana. Mungu wangu ni mkubwa kuliko jeshi la polisi. Mungu wangu ni mkubwa kuliko rais yoyote duniani.
Kabisa.
Hata wangeungana madikteta wote duniani hawawezi kumshinda Mungu wangu.
Kabisa kabisa, kamanda.
Kwa nataka niwaambie, kwanza namshukuru Mungu na amefanya nijiamini kupita maelezo. Cha pili, nawashukuru wanachama wote na viongozi wote. Mnafahamu maisha yangu, lakini mmenichangia, mmemchangia wakili wangu, mmenichangia mimi kwa siku 414 nilizokaa gerezani, na hatimaye leo tumefika mwisho. Mlipotoa Mungu akaongeza mara milioni. Na Watanzania wote wengine, wanachama na wasiokuwa wanachama, walionichangia pale walipotoa, Mungu awazidishie mara milioni kwenye biashara zao. Kwa hiyo kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru. Itakuja siku ambayo mimi nitatema nyongo kwa yote yaliyotokea. Aluta!
Continue.
Aluta!
Continue.
Aluta!
Continue.
Kwa kumalizia, naishukuru mahakama kwa kuwa imeanza kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaongea mengi zaidi huko mbeleni, nini kifanyike ili hizi mahakama uwe utamaduni wa kudumu badala ya busara za viongozi wanaokuwa madarakani. Mungu awabariki sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.